Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, unaweza ukajoin, linki kwenye description, utajoin kwa ajili ya motivation. Na leo nimekuletea hii Dow theory. Sasa hii dow theory of trends ni simple, tunaielezea kuwa soko linapokuwa linatembea linatembea katika trend. Kunakuwa kuna trend ambayo tunaita ni primary trend. Ukiangalia hapa mstari mwekundu unaonyesha ni primary trend, trend kuu. Alafu kuna nyingine ambayo inaitwa ni secondary trend. Ukiangalia kwenye chart hapo ni hii yenye rangi ya zambarau. Pia ukiangalia katika hiyo secondary trend ndani yake kunakuwa kuna trend nyingine ambayo tunaita minor trend. Kwa hiyo soko linakuwa linatembea katika trend tatu. Kwa hiyo hizi trend tunazisummarize vipi? Yaani soko linapokuwa linatembea haitembei katika linear motion, inatembea katika wave motion. Kwa hiyo ndani ya ile wave motion kunakuwa na trend zingine. Sasa hii dow theory of trend imekuwa summarized kivipi? Tunasema when price in uptrend, price will make increasing high high and high low. Yaani kama soko likiwa lipo katika uptrend, soko lipo katika bullish, linapanda juu, huwa linakuwa lina tabia ya kutengeneza higher high pamoja na higher low, labda kama endapo hii high low ikiwa intercepted. Lakini pia hata kwa downtrend na yenyewe inatengeneza hivyo low high na low low, labda hii low low iweze kuwa intercepted. Sasa ukiangalia hii structure of an uptrend, ukiangalia katika uptrend hii hapa soko limetengeneza high high, alafu likishuka chini high low, high high, high low, high high, high low kama unavyoona hapo. Labda hii high low iwe intercepted, kwa hiyo utajua hapo kumekuwa kuna market shift ambayo inatokea, soko linahama kutoka kwenye uptrend linashuka chini kwenye downtrend. Kwa hiyo soko likiwa lipo katika bullish inatengeneza high high, high low, high high, high low. Labda hii high low iweze kuwa intercepted, ndipo soko litaweza kuhama kutoka kwenye shift ya uptrend na kwenda katika downtrend. Kwa hiyo concept kuu hapa ujue tu soko linatembea katika trend. Kuna trend kuu ambayo tunaita ni primary trend, alafu kunakuwa tena kuna trend nyingine ambayo ni secondary trend. Ndani ya secondary trend kunakuwa kuna trend ambayo ni minor trend. Kwa hiyo hivi ndivyo soko ndio jinsi linavyokuwa linatembea. Kwa kama soko lilikuwa linapanda juu, tunasema linatengeneza high high, zinatengeneza high low, high high, zinatengeneza high low kama unavyoona hapo. Inatengeneza high high, zinatengeneza high low. Haitembei tu katika mstari ambao unakuwa ni mnyofu, linatembea katika mawimbi kama unavyoona kwenye hii sketch hapo kwenye hiyo screen yako. Kwa hiyo hiki kitu kitakuwezesha zaidi kuweza kulijua soko linaenda katika direction ipi, na hiki kitu nitakiongelea zaidi katika market structure. Nitakiongelea hiki kitu hapa, nimekupa tu hii short introduction ili tuelewane, kwa sababu tunazungumzia saizi price action. Price action always tuna deal na pure price. Tuangalie hapa price namba 2, price will be making lower high and lower low. Kama soko likiwa lipo katika downtrend namba 2 hapa, kama unavyoona hapa soko lipo katika downtrend, soko linashuka chini, soko lipo katika bearish. Kwa kama soko likiwa lipo katika bearish, huwa linakuwa linatengeneza lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kwa hiyo hapa soko linaweza likawa limehama kutoka kwenye downtrend na kwenda katika uptrend endapo hii lower low itakuwa intercepted. Kama hii lower low ikiwa intercepted. Kwa hiyo kama hii lower low ikiwa intercepted, kitatokea kitu ambacho kinaitwa ni MSS, market shift. Kwa hiyo kama ikitokea hii market shift, kitu inamaanisha soko litahama kutoka kwenye downtrend na kwenda katika up trend. Kwa hiyo hivi vitu katika price action ukivijua vitakuwezesha au vitatuwezesha kuweza kutrade with an edge, kwa sababu tulisema hii trading ya price action inakuwa inahusisha trade with a trend. Kwa hiyo kwa kuweza kuidentify hivi itakuwezesha kuweza kuubia. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye hii chart utaona hivi vitu hivi hapo, kuna hii primary trend, secondary trend pamoja na minor trend. Kwa hiyo hivi ndivyo soko linapokuwa linatembea.
Linatembea katika trend, na hizo trend zimegawanyika, zipo za aina tatu. Kwa hiyo make sure unakijua hicho kitu. Ukiangalia pia hii sketch nyingine hii hapa, kuna hii hapa primary trend ambayo unaiona, lakini ndani yake kuna secondary trend. Ndani ya secondary trend kuna minor trend ambazo unaziona hapo. Kwa hiyo unaweza ukateka advantage. Ukiangalia na hii nayo ni hivyo hivyo, kuna hii primary trend, kuna hii secondary trend, ndani ya secondary trend kunakuwa kuna minor trend. Kwa hiyo make sure umeweza kuvi identify hivi vitu, na hizi minor trend huwa zinakuwa zinapatikana kwenye lower time frame. Ndio maana huwa nawaambia watu waweze kutrade kwenye lower time frame, lakini uchambuzi wafanye kwenye higher time frame as you see hapa. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la